Ukimsimamisha tu jua la saa 7 likavipiga hivyo viazi viko hapa, amepata hasara ya milioni 12 kwa sababu ya mjinga mmoja tu yuko kwenye geti anamdai shilingi 100,000 Arusha. Sasa naibu katibu mkuu, huku utakaa unahangaika, unazungumza, unazungumza, unazungumza. Kuna mjinga tu amekaa geti moja huko barabarani, hajui ni parachichi inaharibika, hajui. Tena mnazungumza, anatoka anavuta na sigara, anakwambia risiti unayo, anavuta sigara, anaenda anarudi, anachukua na simu yake, anampigia mwenzake, anacheka, anajadili, hajui kwamba hizi ni parachichi zinaharibika. Watu wa Asta wako hapa, tuna hawa Asta walishapata soko India, wakaambiwa leteni parachichi za majaribio kontena 2. Walikosa soko kwa sababu kulikuwa na mjinga mmoja tu kwenye serikali amekaa kwenye geti, kazuia gari kwa sababu ya shilingi laki. Meli kule haisubiri. Wamekuja kupata mwafaka wa 100,000. Huyo mtu mjinga mmoja tu kasababisha watu wamekosa soko la parachichi la India. Meli ikaondoka bila kontena. Zimefika Dar es Salaam zile parachichi zimeharibika. Amepata hasara, kapata hasara ya parachichi, kapata hasara ya soko limepotea, na wakaambia nyinyi wababaishaji hataka kufanya kazi na nyinyi, kwa sababu tuna mtu mjinga tu amekaa pale getini, hajui. Hajui. Hizi juhudi zote unazozifanya naibu katibu mkuu, juhudi zote unazofanya waziri, namna ambavyo tunazungumzia swala la kilimo, matamanio ya Mheshimiwa Rais, ipo kazi hapa lazima tuifanye. Yule Shinyanga, mimi ni mgumu sana kwenye watumishi wa serikali, lakini nilimpigia DC Mtatiro nikamwambia hao watu wako walioko getini watoe getini warudishe ofisini, tafuta watu wengine wakaa pale, kwa sababu naibu katibu mkuu ni hasara kubwa sana. Horticulture ni perishable. You mess once ni hasara ya moja kwa moja. Watu wanaumwa figo, wamekunywa vidonge vya pressure kwa sababu ya hasara zilizosababishwa na watu wajinga ambao sisi tumewaajiri wanakaa kwenye mageti. Kwa hiyo jambo, naibu katibu mkuu, I'm very serious on it.